Basi karibu mpenzi msikilizaji wa Online Academy, na leo ni mara nyingine tena tunapokutana tunasalimiana wasalamu alaikum kwa wale wenzetu wa Islam. Basi kwa mara nyingine leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ribbon kama hii kwa kutumia Adobe Illustrator, ribbon yenye mfano wa namna hii. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya hapa nitaenda new, ni create new document. Hapa nitakuja print, hapa nitakuja A4, hapa nitakuja nichague ni vipimo vyangu kwenye centimeter, alafu nita create new. Kwa hiyo baada ya hapo create new, nakuja hapa na hapa kwenye document setup na select essential ili nione tabu nyingine. Kwa hiyo nikimaliza hapa nakuja hapa nachagua A4 size yangu, alafu na rotate au naifanya ikawa landscape. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nitakuja ni seti, baada ya hapa mimi nitakuja ni seti nichore duara, draw ellipse tu. Kwa hiyo nita select duara, nita shift, alafu nitachora shape yangu ya namna hii, shape yangu ya namna hii. Kwa hiyo kumbuka Adobe Illustrator inatumia mfumo wa vector, ambapo kila ukitaka kuongeza size au kupunguza size ya kitu fulani ni lazima hold shift. Kwa hiyo baada ya hapa, kwa mimi nitakuja hapa nitaondoa fill, nitaongeza stroke kwenye shape yangu hii, stroke nimeiongeza. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye object nita path, nitakuja offset path, nitaka okay. Okay. Au naweza nikaenda edit, nimeselect, nikaenda edit, nikaenda copy, nikarudi tena edit, nikasema place in place. Hapo nikiplace in place, shape langu hili linarudi pale pale. Kwa hiyo na control shift napunguza shape yangu ya namna hii. Baada ya hapo na hii na control hii ya katikati hii, na hiyo nakuja hapa edit, nakuja kwa copy, nakuja tena edit na in place. Kwa hiyo na control shift naipunguza shape yangu ya namna hii. Kwa hiyo hapa nime select yote. Baada ya ku select yote nakuja hapa nime select yote, nakuja so nimeselect haya, nakuja kwenye arrange in artboard, nakuja hapa arrange artboard na arrange between, na hii na arrange between. Kwa hiyo naona kama ime align, nakuja hapa in between, nakuja center, na arrange zinakaa center. Kwa hiyo zikikaa center, hii shape ya ndani hiyo nataka niizalishe, au nina up navuta, ina maana nazalisha nyingine. Kwa hapa nitazi control, nitaselect zote, nije hapa align, ni align center, align center, align center hizi nitaselect hii moja, nije hapa, nitaselect hii moja, nije hapa align. Kwa hiyo hizi ni process za ku align, hizi ni process za ku align. Kwa hiyo nikimaliza, sorry. Kwa hiyo hapa Kwa hiyo nikifikia hapa nakuja kwenye text na right click kwenye text na select type on path. Kwa hiyo na type maneno yangu on path. Sorry. Kwa hiyo hapa kwanza inabidi nikuweze kwanza hii dola yangu ituone. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja na select ya ndani na select. Baada ya kuiselect nakuja. Kwa hiyo nimeandika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na select, nakuja hapa nachagua Poppin, nachagua hii fonti, alafu naongeza fonti, nafika hapo. Kwa hiyo baada hapo nakuja hapa na selection direct selection 2, nikiselect direct selection 2 nakuja tena hapa kuna kalama kama kamshale katakuja. Kwa hiyo mimi nachukua maneno yangu nayavuta naleta hadi hapa. Kwa hiyo baada hapo napunguza font size, naongeza font size hii ili yaweze, naipunguza hapa ili yaweze kulingana hapa. Baada hapo na select, inabidi niyaweke center. Baada hapo nakuja kwenye character, kwenye character nakuja hapa kwenye base narudisha chini. Baada ya hapo yanakaa center. Baada ya hapa nakuja na select ya chini, naandika the United Republic of Tanzania, andika the, kwa hiyo naandika the United Republic of Tanzania, nakuja direct selection 2, hapa na nikiplace kikasa hapa nayavuta ya maneno yangu na kamshale nakuja kama kujumlisha nayavuta hadi hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nakuja kwenye selection, nikibonyeza hapa nakuja nimeweka size ya 25. Kwa hiyo nikibonyeza tena hapa size ya 25 na arrange center. Kwa hiyo haya maneno naona kama yamegeuka the United Republic of Tanzania, alafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninachokifanya nakuja kwenye type, naenda kwenye type on path, nakuja kwenye type on path option na preview ili nione, alafu na arrange kwenye hapa kwenye align to path na arrange kwenye center. Nikienda kwenye center na flip. Ambazo ni za bendera, ambazo rangi za bendera waga ni nne. Rangi za bendera Tanzania ni nne. Kwa hiyo naichagua ya pili, ya tatu na ya nne. Nasema ya nne itakuwa ni nyeusi, naiweka hapa. Ya nne ni nyeusi na nasema kuna njano, ya pili kuna blue nyeusi, ya tatu kuna kijani hiyo, alafu ya nne ni njano. Kwa hiyo nasema nyingine ni njano, kijani. Kwa baada ya hapo, kwa hiyo mimi nakuja na select hii hapa, ya kwanza hii naipa na itrace, naipa blue, alafu ya huku mwishoni na trace naipa, sorry, hii ya huku pembeni natumia dropper naipa hiyo. Kwa hiyo hii ni ya kwanza. Kwa hiyo na alt na duplicate nazalisha, na alt na duplicate ili nizalishe, na alt na scroll na mouse yangu ili duplicate. Kwa hii katikati inabidi iwe na njano, alafu nikirudi hii katikati inabidi inabonyeza hapa inabidi iwe na nyeusi.
Alafu hapa inabidi iwe na njano, hapa inabidi iwe na njano, alafu na hapa inabidi hii iwe na njano. Kwa hiyo na alt kuzoom na alt alafu na scroll na mouse ili ni zoom niweze kuseti gradient yangu. Kwa hiyo kwenye gradient, kama hujajua kutumia hii gradient, jaribu kuangalia hizi video zinazofuata zilizo chini ya video hii ili kuweza kujua kiurahisi namna ya kutumia hii gradient. Kwa hiyo najaribu kuseti ili iwe na iweze kuleta muonekano kama bendera ya taifa. Kwa hiyo baada ya hapa mpenzi mtazamaji, msikilizaji, baada ya hapa, kwa hiyo hii inabidi katikati hii niipe rangi, hii niizalishe tena. Kwa hiyo nitaiduplicate, nitachukua hii ni duplicate, nitaicopy. Nimeenda hapa nimecopy, hapa nimekuja paste in place. Baada ya kupaste in place nitashift hii ni kuipunguza ikawa hivi, alafu nikaiarrange center. Kwa baada ya kuiarrange center hii hapa, nitakuja hapa nichague iwe hivi, iwe hivi. Kwa hiyo nikija hapa nikaiseti, inabidi hapa niongeze alama ya red, alama ya red, alafu nikizoom niweze kuseti hii gradient yangu ikaeje, hii gradient yangu ikaeje. Sio mbaya, sio mbaya mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo kwa sababu tupo kwenye mafunzo na tupo kwenye tutorial, jaribu kwako, jaribu kuseti kulingana na matakwa yako, lakini italeta kitu kama perfect. Kwa hiyo nikimaliza hapa na hii na hii ya ndani hii na select, nakuja na hapa kwenye dropper na select, inakuwa hii hapa, inakuwa hii hapa. Kwa hiyo hapa mimi nikibonyeza aka, ina maana gradient hii ya nje nitaiflip. Nikibonyeza hapa, sorry, ninabonyeza hapa, ina maana nikibonyeza hapa na flip hii gradient yangu. Baada ya kuiflip hii gradient, unaona kilichokuwa huku kimekuwa huku na kilichokuwa huku kimekuwa huku. Ukitaka kuamini, test tena, it select hii na hii uiflip uone kitu. Hapo nimetoa alama nimetoa hapo nimetoa nyeusi. Kwa hiyo hapa naleta hivi na hapa nitafanya hivi. Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hiki. Kwa hiyo baada ya hapo na zoom out ili nione, na zoom out ili nione kitu ambacho tunakifanya. Baada ya hapo hii maneno nakuja na yapa rangi. Kwa hiyo ni yapi nikiapa blue, haya itabaki kuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapa kitu hichi kimekuwa cha namna hii. Kwa hiyo nikikuja kwenye hapa, unaona sisi tumeboresha zaidi tofauti na kile cha mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya kitu kama hiki, kwa hiyo mimi hapa nakuja namwambia huyu ni copy, na copy tena, alafu naenda hapa na place in place, alafu naongeza.
Nikiongeza nakuja na align, inakaa nikizoom kidogo tu hapa na align inakaa center. Kwa baada ya kukaa center hii, kwa hiyo hii nitaenda hapa kwenye effect, nitaenda kwenye effect, nita distort, nita zigzag. Ina maana hapa nita preview ili nione ni seti zigzag zangu hizi nione zitakuwa zimekaaje. Kwa hiyo hapa nipo na seti zigzag. Kwa hiyo nikimaliza nikaona iko sawa, naipa okay. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye nataka hii rangi hii ya bendera juu ifanane na humu pembeni. Kwa hiyo nitakuja hapa ni select hiyo, nitabonyeza hapa stroke, nita shift, nitabonyeza drop hii, na hapa nita trace hiyo hapo. Nita trace hiyo hapo, sorry, narudi. Kwa hiyo nimeselect hii rangi yangu, nakuja hapa nimeshift, ina maana hapa na select, nimeshift, nabonyeza hii imekaa juu, nabonyeza hii, kwa hiyo nabonyeza hii, utaona kama so na select tena na shift. Kwa hiyo hapa nabonyeza hii. So kuna kitu tumekosea hapo. Kwa hiyo nakuja view, nakuja gradient, gradient inabidi ikae juu hapa. Kwa hiyo hapa inabidi hii ya ndani hii inabidi ifanane na hii. Baada ya kufanana na hii, nita right click, nitasema arrange, nitasema arrange, nitasema backward. Kwa hiyo ikiwa backward itakuwa hivi, ambapo hii ndo haina kitu chochote. Kwa hiyo nitaipa weupe. Kwa kama nikiupa weupe, alafu hapa stroke nitaipa stroke iwe nyeusi. Kwa hiyo umeona naanza kuona kitu cha namna hii. Tunaanza kutengeneza kitu cha namna hii. Hii ni kwa kutumia Illustrator nimetengeneza kitu cha namna hii. Baada ya hapo mimi nakuja hapa, nachora shape yangu hivi. Baada ya kuichora hivi, nakuja hapa na right click kwenye pen tool, nachagua hii ambayo ni add anchor point. Kwa hiyo anchor point yangu, so kwa nimechagua hii na iondolea stroke kwanza, na ndio stroke. Kwa hiyo nakuja hapa chagua anchor point, anchor point, anchor point hii inabidi niweke hapa katikati, alafu ni shift ni control left click. Kwa hiyo kama mshale katakuwa hivi. Kwa hiyo hapa nakuja nabonyeza tena na add anchor point na shift na mshale ni right click, kama mshale ka right arrow kana naenda hivi. Kwa hiyo baada ya hapa nita select alafu ni trace, itakuwa hivi. Nikitrace itakuwa hivi, nikitrace itakuwa hivi. Kwa hiyo hapa ni wewe.
Baada ya hapo nakuja kwenye effect, nakuja kwenye wrap, nakuja kwenye effect, nakuja kwenye wrap, nakuja preview, preview. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo hii inairudisha hivi, hii inairudisha hivi, hii inairudisha hapa katikati, hapa hiyo katikati hapa, alafu ukienda hivi hapa. Kwa hiyo ni wewe tu, ninachagua hii na tiki naweka hapa pembeni. Kwa hiyo nachagua nyingine, nachora nyingine inayofanana na hii. Kwa hiyo nasema hii inabidi ifanane na hii. Kwa hiyo na right click hivi na zoom pembeni. Kwa hiyo hii inabidi ni trace iendane na hii, iendane na hii. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye window, gradient. Kwa hiyo gradient huyu inabidi asogee hapa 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 ni hadi njano. Kwa hiyo nikisha hadi njano na iset vizuri. Kwa hiyo haya yote haya ni tuna set. Kwa hiyo nikimaliza na arrange, send backward, send backward. Kwa kufikia hapa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na imani umeweza kujifunza kitu hapa. Umeweza kujifunza kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza ni ribbon, ambayo hii ribbon unaweza ukaitumia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hizi rangi zangu zote naziweka pembeni. Cha mwisho kabisa, ili uweze kuwa unazitumia hizi rangi zako, naweza nikachukua hii nika right click, so nika hapa ni layer, nikachukua hii nikaleta huku kwenye layer, na hii nikaiweka huku kwenye layer, nikasema add layer brush. Kwa hiyo nikachukua hii nikaleta huku nika add brush, expand hapa, nime expand, nime add huku, yes. Kwa hiyo hapa inabidi ni expand kwanza hii, nime expand hapa, expand. Kwa hiyo baada ya ku expand inabidi niweke huku, alafu ni add brush, ambayo niki add brush, siku nyingine nikija nikaitumia nikachora hivi itakuja hapa. Sasa nikichora kwa kutumia pen tool naweza nikachora hivi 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 hivi, unaona inakuja hiyo, kwa kuchagua hiyo, inakuja kama unaweza ukaitumia kuchorea sehemu nyingine. Kwa hiyo cha kwanza, kwa hiyo na hapa na right click na group. Baada ya group na arrange, kwa hiyo na size. Kwa hiyo hapa unaona tumefikia mwisho wa tutorial hii. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikaandika maneno yote hapa nayapenda, nikasema 2000, sorry, hapa nikaweka maneno ambayo naipenda.